Asante Godi. Shukrani sana. Piga maneno yako.
Bwana we, kiongozi wa mpira tumemkabidhi timu. Alhamdulillah, timu anaitendea haki. Tumenyanyasika sana. Kama kuna timu ambayo wanayanga ilikuwa inatupa stress mtaani, ilikuwa ni Yanga Princess. System zetu kuanzia senior timu ya wanaume kuingia tu uongozi wa engineer na kina Ghalibu, timu ilikuwa stable, tunachukua makombe, timu za vijana za wanaume zinafanya vizuri. Timu pekee ambayo ilikuwa imebaki ni timu ya Yanga Princess. Kwa hiyo focus sasa hivi ambayo imeanza, mashabiki wa Yanga tumeanza kuona jua linachomoza zuri kabisa, kama tutafanikiwa kuwalinda wachezaji wetu. Ili lazima tuliseme, na tunauomba sana uongozi na kiongozi taarifa anazo, tumemfikishia kwamba center backline yote ile ya Ibwe na mwenzie plus Diana rudi mpaka kwa goalkeeper ni sehemu ambayo nzuri tumeanzia. Ukienda kwenye eneo la midfield, yule Mkenya anayevaa jezi namba 8 gusa yule namba 17 mgongoni, pako vizuri. Sogea kwa side 10, unaweza kusema anacheza kama namba 10 lakini anacheza kama naye kiungo vile vile, Adebis superb kabisa. Kwa hiyo ukijumlisha na Alagash, ukija ukimpata na yule ambaye sasa hivi ampata injury, yule ambaye alikuwa na breach Erieti, naamini mpaka kufikia huo mwezi wa tatu tutakapokutana na hao ambao wametutangulia kipointi, tutafanya kitu kimoja cha kuwatia adabu. Hilo na kuahidi kwa timu hii hapa tulionayo na tulioiona sisi mashabiki wa Yanga, mpaka kufika mwezi wa tatu kipo kisasi cha kwenda kuwafanya watu waondoke wanalia hapa.
Bwana Godi, hapa tulikuwa tunashuhudia mechi ya wanawake ya Yanga Princess, lakini jana tumeshuhudia draw ya AFCON. Umeona Tanzania kwenye kundi ambalo tupo, kutoboa kupo.
Kutoboa kupo. Mpira usimkatie mtu tamaa. Kwenye mpira kitu pekee ambacho kinatakiwa ni kujipanga, kwa sababu kwenye lile kundi tuko na Nigeria, tuko na Tunisia, tuko na Uganda na sisi wenyewe. Uganda unaweza ukasema ni Afrika Mashariki mwenzetu, kwa maana kwamba hakuna sehemu tumepishana kubwa sisi na Uganda kwamba tusishindwe kupata matokeo mazuri kwa Uganda. Tunisia viwango vyao vya ubora ni tofauti na miaka 5 10 kurudi nyuma. Sasa hivi Tunisia kidogo wako down. Nigeria kidogo ndio unaweza kusema huyu ndio mpinzani halisi ambaye sisi tunaweza kusema hapa kama tunaamua kutoa sare tukaumana, hiyo inapatikana. Kwa hiyo kundi ni gumu, lakini kinachopaswa sisi kujipanga kama Watanzania kuanzia hili sasa, naongea sio tu benchi la ufundi na wachezaji, hapana. Hii tunapaswa kujipanga as nchi kama taifa la Tanzania. Timu itakiwi kwenda kule ikawa yenyewe, inapaswa kuwa na watu nyuma yake, mashabiki wawepo wa kujitosheleza. Yaani kama kuna budget serikali wanatakiwa kuiweka, waiweke, mashabiki waende kwenda kuisupport timu yao. Wanapokuwa mashabiki wako majukwani, maana yake ni kwamba wachezaji wanapata morali ya kujitolea pale ndani ya dakika 90. Mimi naamini kwa kundi lile tunaweza tukaandika historia mpya kwenye michuano ya AFCON. Tunaweza kuandika historia mpya. Kwa Tanzania sasa hivi mpira wetu sisi umekuwa, wachezaji wa ndani wako vizuri, wachezaji wa nje wako vizuri. Huwezi kuniambia mpaka tunaenda AFCON wakina Kevin John, wakina Mbwana Samatta, wakina Simon Msuva, viwango vyao watakavyokuwa navyo, ukiplus na wachezaji ambao wanacheza ligi ya nyumbani, tutakuwa na timu nzuri. Sio lazima kwa sababu mpaka tuwapate hao wachezaji wao mnaotaka kuwapa uraia hao. Hawa kwanza wa kwetu sisi tunazo talent na vipaji vikubwa vya kucheza mpira shekhe. Ile AFCON ya mwaka huu tutaenda kuandika historia. Hatuwezi kuwa na viongozi wakubwa kwenye mamlaka makubwa ya kafu, sawa, kama rais wa vilabu barani Afrika yuko pale, alafu uniambie ile AFCON tukwame. Hatuwezi kukwama hata kidogo. Shekhe, tukiicheza hii vizuri, maana yake ni maandalizi bora ya AFCON ambayo sisi tunakuja kuiandaa.
Ile ya nyumbani tunataka tuchukue,
Yaani ile nyumbani tutakuwa tucheze robo.
sio kuchukua.
Shekhe, saizi kuchukua AFCON tusiwapeleke wa Tanzania haraka.
Hata kama ni nyumbani, hata kama ni nyumbani.
Hatujawahi kuvuka hatua. Kwanza tuvuke hatua hii. Tushinde tupate matokeo hata mechi. Yaani sisi kweli kwenye wale wawili wale watatu wale tushindwe kupata hata mmoja wa kumkanyaga.
Kwa hiyo unasema ile 2000 na ngapi ya nyumbani ile?
Ile tulipata magoli.
Hii itakayofanyika Tanzania kwanza.
Itakayofanyika Tanzania tutakuwa tuingie robo.
Sio kuchukua.
AFCON ya Tanzania tutakuwa tu focus tupate kuingia hata robo finali. Kwetu atakuwa ni mafanikio makubwa, lakini la kwanza kwenye AFCON hii tupate matokeo ya alama tatu. Tukishapata tatu zile za ushindi, baada ya hapo tutafute alama za kutuvusha kuingia 16 bora. Tukiingia 16 bora shekhe, sisi kwetu Tanzania tutafurahi. Kwa hiyo tunachowaomba serikali na rais wetu aje, tena hii naipeleka kwa birthday girl kabisa, mama wa taifa, Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania. Timu ya taifa inaenda AFCON Morocco. Tunaomba kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ichukue jukumu la kuwapeleka mashabiki Morocco kwenda kuisupport timu yao. Kila nchi inakuwa na mashabiki. Kwa nini Tanzania inakuwa ina mashabiki mmoja mmoja wa kuungaunga mwana? Inatakiwa itoke crew kabisa kutoka Tanzania kwenda pale kuisupport timu yetu ya taifa na kurudi Tanzania na mafanikio hata ya ukiingia 16 bora AFCON kuna alama unaiacha. Kuna alama unaiacha.
Goli Yanga, tuzungumzie na ligi kidogo inarejea na Jumamosi mko uwanjani. Bado Young Africans yazungumzwa kwa ukubwa ule, kwa kutisha kule, watu wanaona kawaida. Nyinyi mnazungumzaje juu hiyo?
Na sisi tunataka hivyo hivyo, endeleeni kutuchukulia wa kawaida, endeleeni kutuchukulia wa mchongo, endeleeni kutuchukulia hivyo hivyo. Lakini Yanga ndio bingwa mtetezi wa ligi hii. Tena sio bingwa mtetezi kwamba kachukua mwaka mmoja, kachukua mara tatu mfululizo. Kachukua mara tatu mfululizo. Na hivyo vilabu vyenu vyote mnavyoviona vya maana vilikuwepo. Sisi tuna focus sasa hivi na Ligi Kuu Tanzania Bara na CRDB Federation Cup na namna ambavyo tutacheza mechi zetu za dabi ya Kariakoo na ile ya Mzizima. Kama kuna mtu anaona Yanga ni ya kawaida, wacha tukutane naye. Hii Yanga msimu huu tumekuwa na bahati mbaya ndogo sana ya kuwa na wachezaji majeruhi ambao ni key player wa timu, lakini hawakupata combination ya pamoja kwa pamoja wakiwa uwanjani wote kwa pamoja wazima. Hicho ndio kitu kibaya ambacho kimetutokea. Lakini kwa kadiri muda ambao unaenda, unaiona nafasi ya wachezaji wetu kukutana kwa pamoja na kutoa kile walichonacho ambacho tulikidhamiria mwanzoni mwa msimu. Kwa mfano, unaona Chama amekuja kwenye timu yetu akapata injury akakaa pembeni. Anarudi Chama unakuta Khalid Aucho injury. Anarudi Khalid Aucho unakuta Yao Kouassi injury. Anarudi Yao Kouassi unakuta Boka injury. Anarudi Boka unakuta Maxi injury. Si umenielewa? Yaani hatukupata ule muda ambao Maxi mzima, Pacome mzima, Chama mzima, sijui Azizi mzima, Yao mzima, kila mchezaji yuko fiti. Sasa tucheze mbungi. Hatukupata huo muda. Wenzetu wamepata huo muda. Yaani ukiuliza kule kwa Makolo nani injury huoni, wachezaji wote wako fiti kabisa. Sasa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ya mwezi wa 3, nina imani wachezaji ambao wanaanza kurudi kwenye timu wote wako fiti. Saizi unamzungumzia Faridi Kapona, yaani mchezaji ambaye yuko nje injury ni hao peke yake kwa Sotola. Mpaka kufika huo mwezi wa 3 atakuwa fiti. Kwa hiyo wanaotudharau watakuja kutusalimia kwa heshima. Hii nakupa brother yangu. Wanaotudharau watakuja kutusalimia kwa heshima kubwa sana. Siku ambao wanatusalimia kwa heshima watapanga mistari huku na huku kutupa heshima ya kupiga saluti ya ubingwa.
Tumalize na hii. Simba wanasafiri kwenda mbali huko kumfuata Tabora. Neno lako vipi? Namuona mnyama anaenda kufurukuta
Kwanza mechi ni ngumu, lakini kuna mazingira ambayo napenda kutahadharisha. Tena hii nitoe tahadhari kwa nchi, nitoe tahadhari pia kwa marefali wetu. Serikali inapaswa kutolea macho sana mechi za Simba. Sana.
sio za ligi nzima.
Mechi za Simba zina changamoto nyingi sana. Narudia tena, kama kuna sehemu serikali inapaswa kutolea macho ni kuwachunguza marefali wanaoenda kuchezesha mechi za Simba, kuna connection gani? Kuna moja kati ya taarifa ambayo niliiona, kama kiongozi wa bodi ya ligi ameenda Dubai kwa tajiri, inasemekana kuna changamoto za namna hiyo, serikali inapaswa kutolea macho. Mechi za Simba zina mkono mrefu, hazina mkono, zina mkono mrefu. Marefali wanajirudia. Kuna refa mmoja ashazunguka na Simba sana kwenye mechi zao, Raismeni huyo huyo, refa huyo huyo, matukio yanajirudia ya kibinadamu yale yale.
Sasa refa
Na hii ya Tabora, Tabora wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri na wameahidiwa fedha na matajiri wao wa mkoa wa nani, wameahidiwa vizuri kabisa, wanatakiwa waende wakacheze mechi. Refa aiache mechi iamue, kama wana ubora waiache mechi iamue, sio wa refa aamue matokeo. Yaani refa anapaswa kuchezesha mechi. Na mimi hili nakwambia, kama hajatoa penati atatoa red card, kama hajatoa red card atakataa goli la Tabora. Hiyo chukua.
Bwana Godi Yanga.
Hayo ndio mazingira ambayo mechi zote za Simba wanacheza, mazingira yanakuwa hivyo.
Bwana Godi Yanga, shukrani sana.
Godi, huoni kwamba kwenye masuala ya penalti ni kwamba Simba wanashambulia sana,
Penati 14.
mashambulizi yao ya
Hakuna mpira wa namna hiyo duniani. Penati 14 shekhe, mechi tofauti. Kila mechi penati moja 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 moja, 14. Zingine hazieleweki, faulu hakuna, unaambiwa tuta. Mpira kwa nini wao wapewe wao? Mpira una mashaka.
Wasimu
Tengenezeni mashaka kwenye mechi za Simba. Mimi nawaeleza, kaeni chukueni. Kama kwenye mechi ya Simba hakuna penati, basi kuna red card. Kama hakuna red card, kuna goli linakataliwa la mpinzani.
au faulo ya uongo ya karibu.
Huo mpira hakuna duniani.
Au faulo ya karibu.
Kama serikali itatolea macho, mechi za Simba nyingi haziishi salama.
Au faulo ya karibu.
Watengeneze watu, serikali ya Jamhuri ya Muungano kwenda kutizama mechi za Simba, wachunguzwe kuanzia marefa, malaizmeni mpaka yule kamisa ambaye anatengeneza kamishna wa mechi.
Au faulo ya
Hapa kuna kitu kinaendelea.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma.